We, my friend, wacha nikwambie, kumedhuka, kumeharibika. Nakwambia huyo prezi wenu ametuma mapolisi huku kwa mazishi ya kina Jirongo, kwa boma ya kina Jirongo. Watiriki wameambiwa wasijaribu kufanya hizo mila zao zenye wanafanya. Hii. Imagine wameambiwa hivyo na huyo president wenu. We, sasa Wakenya na wao wamekasirika. Hebu nikusomee hapa. Wazee wa Kitiriki wamekasirika sana. Eti Ruto amejaza mapolisi kwa boma ya Jirongo huko ushago, hawataki wafanye mila na desturi zao. This is very wrong. Police hawafai kustop the community from performing their rituals as per their tradition and culture. Culture is well protected in our constitution. Polisi hawafai kuinterfere na mazishi ya jamii fulani kwa njia yeyote ile. Haya, wacheni Watiriki wazike mtu wao vile wanataka kulingana na mila na desturi zao. First, mwili wa Jirongo ulifaa kuingizwa kwa boma kupitia sehemu ya nyuma, sio mbele, kwa sababu kifo chake haikuwa ya kawaida. But the police stopped wazee from doing that. Wazee wamesisitiza serikali ikae mbali na mazishi yao. Wawachiwe Jirongo wenyewe wamzike vile wanataka akiwa na torch. We? Sasa Wakenya wamekasirika hapa, hebu niwasomee comments muone. Ni kubaya. Haya, it means Ruto knows this. This alone is enough evidence to determine who was involved in this death. You now know who killed Jirongo. We, nakwambia mambo imechemka. Can they still dig later and do their issue afterwards? Mko ovyo kabisa. Ilikuwa lazima dunia mzima ijue Jirongo atazikwa na torch. Failures. It could be a secret mission like the way the deceased passed away. So it's true that he was killed by someone in power. Maybe the type of rituals is not in the constitution. The guilty are always afraid. The guilty are afraid. They are fully aware of what they did. Jirongo was a prominent national leader. Bana. Upumbavu wa serikali mbovu. How do government interfere with mazishi? Upumbavu wa serikali mbovu. How do government interfere with mazishi ya watu? Kwani kama kuna mtu alihusika anaogopa nini? And the fact remains you will all die one day. Hamjui mtajua. Mulijifanya hamuogopi torch, sasa hata muhairishe election, poleni. I can only see three. Police na mila wanaingililia wapi? Ruto knows better of Jirongo. Aya, kwani ni kwake? They can chase them by inviting old women to strip. Okufulalama tradition to scatter them away and allow ritual take place. Why did you start announced about your tradition? Kupayuka payuka ni mbaya. Some people don't use their brains. Go and check the clip from the family members and the chairman of burial committee, what they said. Stop fooling people. Why is Ruto interfering with this? Tuna kitu nyuma ya pazia. It seems guilt is there, so that is enough to active the spirit to revenge in the victim Emmanuel. Who knows thinks is accident that killed Jirongo? Kumbe ni ile team. Na simfukuze hao polisi hapo, kwani ni kwao? Na huyu mzee naona hata yeye anakufa akiongea.
Hata Raila alifanyiwa mila, so serikali waache kutubeba ujinga. The guilt are always afraid. Torch lazima mzee, usikue kama baba wa Albert. Torch lazima. Wanajua kilichomkula our lovely leader Jirongo. But police hawatakaa hapo, mtafufua tu. What they are doing there, it is Jirongo's home, not a police station. So it means they know everything. Kwani ni ukweli aliuliwa? Watangaze mazishi baadaye, kumaanisha order from above ndio imeua kulia kwingi. So it's true Jirongo was killed. Ukiona wanakataa ni wao walimuua. God is above all. Ai, surely Ruto hapana. Hata we hawataenda na kaburi. Kwani familia ya Jirongo hawako na lazima polisi wakue cause kuna watu wakubwa hapo. Mlijiuza sana kutoboa siri. Mbona hivi sasa pia wao watakufa tu one day. That is daylight witchcraft. Jesus is coming and God is the answer. He doesn't want to be mulikwad to death. Very sad. Wanajitokeza wenyewe sasa. Wakenya wauaji tuko nao wenyewe, wacheni tudumishe mila. Ninakuja na yangu, lazima tumulike hiyo mtu. Kwa hivyo serikali walihusika. Serikali ndio inafaa kusimamia mazishi ya watu. Kama sio wao walihusika kwa kifo cha Jirongo, mbona hawataki jamii ifanye inavyotaka kwa mtu wao? Muachie Waluhya wafanye kimila yao. Basi ni kama walimuua, mbona wakatae? Ulikuwa hapo ndio unasema Ruto knows the evidence. Wazee washikilia hapo, tuko nyuma yao mpaka tochi itumike. Hapo kwani wanaogopa nini ndio walazimishi hivyo? Wakienda tutamtoa na kufanya mambo yetu na kumshikisha torch, na sasa itakuwa mzuri zaidi. Unajua you are calling some people are worried what that watazima anytime from now. Hawa watu wako na shida gani kweli? Waachane na mambo ya kwa Jirongo, wanataka aje na boma ya Jirongo. Kwanza Jirongo si ndugu ya Ruto ama hiyo kikosi chake cha polisi, ama wao wanajua mengi kuhusu kifo chake waseme. Wacha tu wafanye mila juu Ruto ako included, which simply means they killed him. Wauaji mumuua na bado mnajipangia debe kwa nguvu za kibinadamu wengine. I see ni sawa, but God wafuate before it's too long and late. Na serikali boda inakuja, hiyo ni G and S, jeshi inakuja. Akili ya hao askari inakuanga na akili kweli. Wazee ungewaonyesha politics ile kitu mpaka akatoroka. Hii mambo yote ni ya Ruto. Police should only keep security, mazishi waachie Watiriki. Yes, matanga sio yao, waachie wenyewe na simuweke tu usiku tochi ianze kumulika. Hawa hawataki mila basi walete Jirongo akiwa hai. Huu ujinga wa kuua watu wengine ndio wachache muendelee kuongoza unafiki mwisho, utafika mwisho. Rogeni hao polisi. Si Watiriki watumie hao polisi rada ama nyuki uone vile watatoka mbio. The problem with the people who are making noise here and there is one, the moment Jirongo will be buried, no one will remember him again. Kwani ni kwake? Hawa hawajui watajua. Kama polisi watasumbua wote waumwe na siafu.
Wanajua chenye walifanya. Kwani alihusika na kifo yake? Ruto knows what happened to Jirongo. Now he knows well that if they do it, he'll be the next. Kwani huyu Ruto nini humsumbua? Hadi kwa matanga, huyu mwenye alimroga sijui ni nani. Hao askari hawajui shida, wanajiingizia ndani. Ni vile tu hao wazee hawajaamua hata hao watakaa mbali na hiyo mazishi. I just tell wazee, my elders, do something that Ruto will never forget in their life. Wawache ujinga, Jirongo si Mkale wala si Mbukusu, ni Mutiriki. Mila ni lazima kikwao. Sasa polisi wamekuja kufanya nini hapo? Watiriki sasa oneni mambo. Hiyo na iwekwe kama mbaya mbaya, hakuna mwenye atabaki hapo duniani. Na Ruto inamhusu nini hiyo mazishi? So kuna kitu ukweli hapo wanaficha. Kama serikali inalazimisha kuzika, wacha wazike. Alafu waambieni wakae kando, kwani kuna nini na Jirongo cause government iko hivyo? Kwani Jirongo alikuwa nani kwa serikali? Alafu sijui ilikuwa accident ya kawaida. What influence did Jirongo have politically to be assassinated? Kujikanyaga kabisa. Sijawahi ona jamii wanaanika mila yao, pia si Wakale tuko na mila. Torch lazima. Ya, apange mazishi yake. Huko si kwake na hatawezi acha mambo yatendeke, ako wasiwasi ya nini? Don't panic kuhusu polisi, just focus kwa mambo ya mila yenu. Zikeni Jirongo na torch na wenye walihusika na kifo chake waende na hao. Very good, mazishi ya kawaida. Wacha wakiondoka chimbue alafu muweke torch na betri za kuharakisha. Hata serikali ikatae, tutafukua kaburi ya Jirongo na tutaweka tochi tena usiku. Hiyo imeleta taswira gani? Mbona wanakataa na alikufa na accident? Mabibi za Jirongo hawaongei. Wataishi hapo milele. Sasa Ruto ametuma polisi aje? Huyo Wetangula na ujinga wa siasa wacha. Basi tochi warushe, wakirusha mchanga tuone kama polisi wataitoa. Ala. Kwani washaona ile torch? Polisi wanafanya nini kwa boma? Furusheni hao maaskari wapeleke ujinga State House. Nyi msibishane na mapolisi, watawaumiza bure na Jirongo ashakufa. Wetangula and his team then killed Jirongo. Wajinga tu. Ruto Ruto. Waambie after kuzikwa tutabomoa tumzike tena na torch. Tiriki nao watakula mtu tu hivi karibuni. That clan is a no go zone. Kwa hiyo maneno. Si angoje akufe wamfanyie vile anataka. Wazee wapewe heshima zao na waachiwe mila yao wafanye venye inasema. So serikali ndio iliua Jirongo, askari wanahusishwa aje kwa mazishi ya kina watu? Ruto anarule mpaka kwa kaburi. Na si watazika na wanaenda kwa Watiriki Watafanya tu mambo yao, hata wapige Watiriki wamalize hao polisi kwanza. Wafanye mila yao bila upingamizi, hii serikali itamaliza watu. Twataka kujua ukweli. Maybe they are there 'cause the president will attend the burial, not to protect people from performing their culture. How? Fukuzeni hiyo serikali kabisa, simameni wima kabisa. Familia ya Jirongo, serikali ndio ilikuwa Jirongo, iliua Jirongo. Ama tufike huko salama mbili tatu. Kuna mambo fiche serikali inaficha kuhusu kifo cha Jirongo. Polisi wa kufanya nini tena? Kitu inauma hata Wetangula anajua. So guys, what do you think about it? Let me know at the comment section. Je, munaona nani aliua Jirongo?